Kumshukuru Bwana kwa mfululizo.
Another attribute that we need to learn to do unto the Lord.
Jambo lingine ambalo tunapaswa kujifunza kumfanyia Mungu.
We give thanks continually unto God because it is biblical.
Tunamshukuru Bwana kila wakati kwa sababu ni Biblia.
We don't just give thanks for the sake of giving thanks.
Hatushukuru tu ni kwa sababu ni kushukuru.
Besides giving thanks for the things that He has done,
Kando na kumshukuru kwa yale mambo ambayo ametenda,
we give thanks unto Him because the words commands us to do so.
tunamshukuru ni kwa sababu Biblia inatuagiza tufanye hivyo.
The Bible in the book of Hebrews chapter number 15,
Biblia kutoka kitabu cha Waebrania 15.
verse 15, 13, 15, Hebrews 13:15. By him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. Continually, that is the fruit of our lips, giving thanks to His name.
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamanayo jina lake.
Hallelujah. Giving thanks is the fruit of our lips.
Kumshukuru Bwana ni tunda la midomo yetu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And if I may ask you,
Na nikiuliza,
the fruit, what is the source of the fruit of our mouths?
ni nini chanzo cha tunda la mdomo wetu?
It is our hearts.
Ni mioyo yetu.
Amen.
Haleluya.
When our hearts are full of thanksgiving,
Wakati mioyo yetu imejawa na kushukuru,
we will not do anything else but thank God.
hatutafanya kitu kingine chochote mbali kumshukuru Mungu.
Thank God in every circumstance.
Mshukuru Mungu katika kila hali.
Thank God continually.
Shukuru Mungu kwa mfululizo.
Because that is the fruit that we can offer.
Kwa hiyo sababu hiyo, hilo ndilo tunda tu ambalo tunaweza tukampatia.
The fruit that God has given unto us.
Tunda ambalo Mungu ametupatia kwetu.
We don't just give thanks for the good things.
Hatushukuru tu kwa mambo mazuri.
We don't just give thanks in good circumstances.
Hatushukuru tu tukiwa katika hali nzuri.
But the Bible has taught us to give thanks in every circumstance.
Bali Biblia imetufunza kushukuru katika kila hali.
Tell your neighbor, in every circumstance, give thanks.
Ambia jirani yako, katika kila hali mshukuru Mungu.
In every circumstance, give thanks.
Katika kila hali mshukuru Mungu.
Give thanks unto the Lord, because it is the word, because it is biblical.
Mshukuru Mungu kwa sababu ni neno, kwa sababu ni Biblia.
Remember, we studied the other day the things that we should do continually. One of them also is the word of God.
Kumbuka tulijifunza vitu ambavyo tunapaswa kufanya kwa mfululizo, na moja lilikuwa neno la Mungu.
So when we are full, when our hearts are full of gratitude,
Kwa hivyo wakati mioyo yetu imejawa na kushukuru,
then it means we are doing the word of God.
basi inamaanisha tunatenda neno la Mungu.
When we give thanks, we are doing the word.
Wakati tunashukuru tunatenda neno la Mungu.
And the Bible has taught us to not only be hearers of the word, but doers also.
Na Biblia imetufunza tusiwe tu watu wa kusikiza neno, bali pia watu wa kulitenda.
So if you are not giving thanks, then you are not doing the word of God.
Basi kama wewe haushukuru, basi hautendi neno.
And my prayer is that you do the word of God.
Na ombi lake ni kwamba ufanye neno la Mungu.
Somebody tell somebody the will of God is that we give thanks unto Him.
Ambia mtu ya kwamba mapenzi ya Mungu ni tumshukuru.
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
We give thanks because it is the will of God.
Tunashukuru ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
So if you want to do the will of God,
Kwa hivyo kama utatenda mapenzi ya Mungu,
don't forget to give thanks for every circumstance.
usisahau basi kushukuru katika kila hali.
In life, you will find yourself in many circumstances.
Katika maisha utajipata katika hali mingi, hali nzuri na hali mbaya,
Some good, some bad. Some pleasant, some filthy.
hali za kupendeza na zingine ambazo zisizo kufurahisha.
But in all circumstances, give thanks,
Lakini katika kila hali shukuru Mungu, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
because that is the will of God. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
This is recorded in the book of First Thessalonians
Hili limeandikwa katika Wathesalonike wa kwanza
and chapter number 5.
Kifungu cha 5
and verse number 16,
na mstari wa 16.
which says, rejoice evermore. 17 says, pray without ceasing. And 18 says, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Giving thanks is the will of God
Kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu
through Christ Jesus concerning you.
kupitia kwa Yesu juu yako.
The will of Jesus, the will of God through Christ
Mapenzi ya Mungu kupitia kwa Yesu ni ya kwamba tukamshukuru.
is that we give thanks. Give thanks for the good things.
Tukashukuru kwa mambo mazuri.
Give thanks when you have a good harvest.
Shukuru wakati uko na mavuno mema.
Give thanks when the harvest was not good.
Shukuru pia wakati mavuno sio mema.
Give thanks during a rainy day.
Shukuru wakati wa mvua.
Give thanks during a sunny day.
Shukuru hata wakati wa jua.
That is why I don't feel nice when people begin to criticize the rains.
Ndio maana hasikii vizuri wakati watu wanaanza kushutumu mvua.
You know, when it rains,
Unajua wakati kunaponyesha,
no matter how light or how heavy,
haijalishi ni kidogo au ni mingi, tunapaswa kumshukuru Mungu
we need to give thanks unto God, because we don't know the source of the rain.
kwa sababu hatujui imetoka wapi.
It is God who knows actually where the rain originates from.
Mungu ndiye anajua chanzo cha mvua na ni wapi mvua inatoka.
The rest study what God has done.
Wengine tu wanasoma yale Mungu ambayo amefanya.
Hallelujah.
Haleluya.
So giving thanks is the will of God.
Kwa hivyo kushukuru ni mapenzi ya Mungu.
Giving thanks is the word of God.
Kushukuru ni neno la Mungu.
Giving thanks is biblical.
Kushukuru ni Biblia.
And we who are the redeemed of the Lord,
Na wale ambao tumekombolewa kwa Mungu,
we need to give thanks unto the Lord.
tunapaswa kumshukuru Mungu.
Why?
Kwa nini?
For the Lord is good, and because his mercy endures forever.
Kwa maana Mungu ni mwema na kwa sababu rehema zake ni za milele.
Give thanks unto the Lord, because he is good, for his mercy endures forever.
Mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na rehema zake ni za milele.
There is victory in praising God.
Kuna ushindi katika kumtukuza Mungu.
There is victory in giving thanks unto the Lord.
Kuna ushindi katika kumshukuru Mungu.
There is victory, let me tell you so.
Kuna ushindi, wacha nikwambie.
Our brother David
Ndugu yetu Daudi
knew the secret of giving thanks.
alijua siri ya kushukuru.
He has given thanks times without number.
Ameshukuru mara mingi
In his writings in the Bible,
katika maandiko yake kwa Biblia.
he has taught us we can give thanks
Ametufunza ya kwamba tunaweza tukashukuru bila kuchoka,
tirelessly, without ceasing, continuously, without getting weary.
bila kukoma, kwa mfululizo, bila kuchoka.
Because if it were not for the Lord,
Kwa sababu kama ingekuwa sio Mungu,
David could not have become king.
Daudi hangekuwa mfalme.
If it were not for the Lord, David could not have lived to become the king of the entire house of Israel.
Kama ingekuwa sio Mungu, Daudi hangeishi kuwa kiongozi wa mfalme wa Israeli.
I'm saying so because David was hated because of the anointing to become king.
Anasema hivyo sababu Daudi alikuwa amechukiwa kwa upako wa kukuwa mfalme.
And somebody decided to pursue him.
Na mtu akaamua tu kumtesa,
Pursue him to bring him down.
kumvuta amlete chini,
Pursue, yani kumkimbiza ili amuue.
kumkimbiza ili amuue.
The pursuit of Saul to David was not a joke.
Kumkimbiza Daudi kwa Sauli hakukuwa kwa mchezo.
It was not a child's play.
Haikuwa tu ni mchezo wa watoto.
Saul was serious with what he was doing.
Ilikuwa ni jambo ambalo ni
Yaani Sauli alimaanisha alichokifanya, alichonuia na kusudia kukifanya. He was serious about it. He wanted to actually kill David.
alikuwa anataka kumuua Daudi.
Kill David so that his lineage may continue becoming king.
Amuue Daudi ndio kizazi chake kiendelee kuwa mfalme.
But that was against the will of God.
Lakini hiyo ilikuwa kinyume cha mapenzi ya Mungu.
God had already turned things towards David's favor.
Mungu alikuwa ameshageuza vitu akwenda kwa Daudi.
And the priest of God anointed David to become.
Na mtumishi wa Mungu akampaka Daudi mafuta ili akawe mfalme.
While Saul was pursuing David to kill him,
Wakati Sauli alikuwa anamfukuza Daudi ili akamuue,
the anointing of God was upon David.
au kupakwa mafuta kulikuwa juu ya Daudi.
And the anointing was confirming the appointment of David as king.
Na huko kupakwa mafuta kulikuwa kunathibitisha Daudi kuwa mfalme.
It will not matter the oddness of the pursuit of your enemies,
Haijalishi vile adui zako watakushtumu,
just because you are anointed.
kwa sababu umepakwa mafuta.
That anointing is the umbrella.
Hao mafuta ndio mwavuli.
That is the umbrella which will deliver what God has declared over your life.
Huo ndio mwavuli ambao utakomboa kile Mungu ametangaza kwa maisha yako.
I always encourage you to be bold.
Huwa kila wakati anakutia nguvu ukawe na ujasiri.
Be bold of the life that God has given you.
Kuwa na ujasiri wa yale maisha ambayo Mungu amekupatia.
Be bold with the positions that God has given you.
Kuwa na ujasiri kwa yale maisha ambayo Mungu amekupatia.
Don't be a weakling.
Usikuwa tu mtu wa kuogopa.
Don't be afraid of anything.
Usiogope chochote.
God is in control.
Mungu yuko katika,
No matter the circumstances that surround your life,
haijalishi ni hali gani ambazo zinazunguka maisha yako.
don't be afraid.
Usiogope.
Give thanks unto the Lord, for the Lord is good, and his mercy endures forever.
Mshukuru tu Mungu, kwa maana Mungu ni mwema na rehema zake ni za milele.
Somebody declare, for the Lord is good, and his mercy endures forever.
Mtu atangaze, kwa maana Mungu ni mwema na rehema zake ni za milele.
For the Lord is good, and his mercy endures forever.
Kwa maana Mungu ni mwema na rehema zake ni za milele.
That is the secret that kept David all along.
Hiyo ndiyo siri ambayo ilimweka Daudi huo wakati wote.
Thanksgiving is a weapon, a weapon of protection, a weapon against your enemies.
Kushukuru Mungu ni silaha, silaha ya kukukinga, silaha ambayo ni kinyume cha adui zako.
So anytime you are pressed down, anytime you are pursued by your enemies, learn to run,
Kwa hivyo kila wakati unapofinyiliwa chini, kila wakati unapofukuzwa na adui zako, jifunze kukimbia,
but give thanks unto God.
bali mshukuru Mungu.
David was running, hiding, taking refuge, but he was giving thanks unto God, because that which he was being pursued for
Daudi alikuwa anakimbia kujificha, kujificha, lakini alikuwa anamshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho walikuwa wanamfukuza ulikuwa tu ni upako wa Mungu.
was an anointing of God. The Bible declares that the Lord has anointed you.
Biblia inatangaza ya kwamba Mungu amekupaka mafuta, na kwa sababu amekupaka mafuta,
And because he has anointed you, the Spirit of God is upon you.
Roho wa Mungu yuko juu yako.
And because the Spirit of God is upon you, there is a duty that God has given unto you.
Na kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yako, kuna kazi ambayo Mungu amekupatia.
Anointing does not come upon our lives for the sake of coming.
Upako hauji kwa maisha yetu tu sababu ya kukuja.
Anointing comes with a purpose.
Upako unakuja ukiwa na sababu.
Anointing comes with a task.
Upako unakuja ukiwa na kazi.
Anointing comes with duty.
Unakuja ukiwa na jukumu.
Anointing comes so that we can do something.
Upako unakuja ndiposa tukafanye kitu.
We are not anointing to just stay anointed.
Hatujapakwa mafuta ili tukakae tu sababu tumepakwa.
Besides the anointing of God setting upon us,
Vile upako wa Mungu umepakwa juu yetu,
there is a work which the anointing is supposed to perform.
kuna kazi ambayo huo upako unapaswa ukafanye.
So when we give thanks unto God,
Kwa hivyo wakati tunapomshukuru Mungu,
we lubricate the process.
tunaanzisha hiyo hali.
When things become tough,
Wakati mambo yanakuwa magumu,
when the terrain becomes rough and steep,
wakati bahari inakuwa inachafuka,
we give thanks unto the Lord, for he is good, and his mercy endures forever.
tunamshukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema na rehema zake ni za milele.
First Chronicles chapter number 16.
Wathesalonike wa kwanza
The Bible talks about David's psalm of thanksgiving.
inaongea wimbo wa Daudi wa kushukuru.
Then let us read for a moment at verse 6, chapter 16, verse 1, that is First Chronicles. So they brought the ark of God and set it in the midst of the tent that David had pitched for it. And they offered burnt offerings, rather burnt sacrifices and peace offerings before God. And when David had made an end of offering the burnt offerings and the peace offerings, he blessed the people in the name of the Lord. And he dealt to every one of Israel Both man and woman, to everyone a loaf of bread and a good piece of flesh and a flagon of wine. And he appointed certain of the Levites to minister before the ark of the Lord and to record and to thank and praise the Lord God of Israel. Asaph the chief, and next to him Zechariah, Jael, and Shemiramoth, and Jael, and Mattithiah, and Eliab, and Benaiah, and Obededom, and Jael with psalteries and with harps. But Asaph made a sound with cymbals. Benaiah also and Jahaziel the priest with trumpets continually. Listen to this. Continually before the ark of the covenant of God. These men who are mentioned in this portion of scripture,
Hawa watu ambao wametajwa katika hii sehemu ya neno
they praised God,
walimsifu Mungu
giving thanks unto him for his goodness and for his mercy.
wakimshukuru kwa wema wake na kwa neema zake.
Then verse 7, the Bible says, then on that day David delivered first this psalm to thank the Lord into the hand of Asaph and his brethren. Give thanks, verse number 8, unto the Lord, call upon his name and make known his deeds among the people. We thank God in making known the deeds that he has done.
Tunamshukuru Mungu ili tukafanya yajulikane yale matendo ambayo ametenda.
God had caused the ark of God to return to the land.
Mungu alikuwa amefanya safina ya Mungu ikarudi katika mji.
And the Bible says David led the people in offering sacrifices unto God.
Na Biblia inasema Daudi aliwaongoza watu ili kutoa sadaka kwa Mungu.
And he appointed certain men and certain women from the house of Levi.
Na akachagua watu na wamama kutoka kwa nyumba ya Levi.
Hallelujah.
Haleluya.
So that they can praise the Lord.
Ndio wakaweze kumsifu Mungu.
And he said, give thanks unto the Lord.
Na akasema tumshukuru Mungu.
Call upon his name.
Liitieni jina lake.
Make known his deeds among the people.
Wacha matendo yake yakajulikane kwa watu.
Sing unto him.
Muimbie Mungu.
Sing psalms unto him.
Muimbie wimbo wa Zaburi.
Talk you of all his wondrous works.
Ongea mambo yake yote ya maajabu.
We praise God and give thanks for his wondrous deeds.
Tunamsifu Mungu na kumshukuru kwa mambo yake ya ajabu.
We thank God in advance.
Tunamshukuru Mungu kabla.
We thank God in the process of doing them.
Tunamshukuru Mungu akiwa katika hali ya kufanya.
And we thank God after doing them.
Na tunamshukuru akishatenda.
That is the completeness of giving thanks.
Huo ndio ukamilifu wa kushukuru.
You give thanks in anticipation.
Unashukuru Mungu kabla hujaanza.
You give thanks when you are receiving.
Unashukuru Mungu wakati unaanza kupokea.
You give thanks after receiving.
Na unashukuru Mungu ukishapokea.
And I want to tell you this categorically,
Na nataka kukwambia hii kwa mpigo
that the end of the Lord's doing a thing
ya kwamba mwisho wa Mungu kutenda jambo
marks the beginning of Him doing another thing.
huwa inaonyesha mwanzo wa yeye kutenda jambo jingine.
So giving thanks should be a continuous thing,
Kwa hivyo kumshukuru Mungu inapaswa kuwa jambo la kila wakati,
because whom we are giving thanks is a continuous God.
kwa sababu yule ambaye tunamshukuru ni wa kila wakati.
Bible records that God does not sleep.
Biblia inasema ya kwamba Mungu huwa halali wala kusinzia.
He doesn't slumber. Why do you think he doesn't sleep nor slumber?
Unafikiria ni kwa nini huwa hasinzii wala kulala?
So that he can watch over us.
Ndio akaendelea kututizama.
When we sleep, he watches over us.
Wakati tumelala yeye anaendelea kututizama.
When we wake up, he watches over us.
Wakati tumeamka bado anatuangalia.
So that we do not stumble our feet on the ground.
Ndio tusiweze kujikwaa.
Hallelujah.
Haleluya.
When we are asleep, the enemy may come to attack.
Wakati tumelala adui anaweza kuja.
But thank God because he doesn't sleep.
Bali mshukuru Mungu kwa sababu huwa halali.
Thank God because he doesn't slumber.
Mshukuru kwa sababu huwa hasinzii.
Only men slumber.
Ni watu wanadamu tu huwa wanasinzia.
Only men sleep.
Ni wanadamu tu huwa wanalala.
But God is all eyes.
Lakini Mungu kila wakati yuko macho.
24/7 he is.
Masaa 24.
So the Bible continues to say, verse number 10, glory you in his holy name. Let the heart of them rejoice who seek the Lord. Seek the Lord and his strength. Seek his face continually. Remember his marvelous works that he has done, his wonders and judgments of his mouth. Oh, you seed of Israel, his servant, you children of Jacob, his chosen ones. He is the Lord our God. His judgments are in all the earth. Be you mindful always of his covenant, the word which he commanded to 1,000 generations, even of the covenant which he made with Abraham, and of his oath unto Isaac, and has confirmed the same to Jacob for a law. Ay, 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 ay. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God's covenant is law.
Agano ya Mungu ni sheria.
God's word is law.
Neno la Mungu ni sheria.
God's commandments are law.
Ni sheria.
Meaning when he speaks,
Kumaanisha wakati anapoongea
it is past.
inapitishwa tu.
It does not need to go processes and procedures like laws of men are made in parliaments.
Haipaswi kuenda tu hatua hatua kama vile amri za watu zinapotengenezwa huko bunge.
Hallelujah.
Haleluya.
When God commands, it is law.
Wakati Mungu anapoamrisha hiyo ni sheria.
He covenanted with Abraham
Alikuwa na agano na Ibrahimu
and made an oath unto Isaac
na wakaweka nadhiri kwa Isaac
and confirmed the same to Jacob
na ikathibitishwa kwa Yakobo.
for a law, and to Israel for an everlasting covenant, saying, unto you will I give the land of Canaan, the land of your inheritance, when you are but few, even a few, and strangers in it. I mean, why should we thank God?
Ni kwa nini tunapaswa kumshukuru Mungu?
Because even when we are few, is in our midst.
Kwa sababu hata wakati tuko wachache yuko katikati yetu.
He says, where two or three are gathered, and I am in their midst.
Anasema pahali pako wawili hao watatu wamekusanyika kwa jina langu.
Another scripture says, God does not deliver in many or few.
Ingine inasema ya kwamba Mungu haleti tu kwa wengi hao wachache.
Yaani Mungu haleti ushindi kwa wengi ama kwa wachache, lakini analeta ushindi kwa sababu yeye ni Mungu. God gives us victory because he is God.
Mungu anatupa ushindi kwa sababu yeye ni Mungu.
Even when we are few, he remains to be God.
Hata wakati tuko wachache anabaki kuwa Mungu.
No matter how few we are, if God is on our side, we are the majority.
Haijalishi tuko wachache kiasi gani. Mungu akiwa upande wetu, sisi tu ndio wale.
We are the majority.
Sisi ndio wale.
You remember the story of Elisha and the Syrian army.
Unakumbuka historia ya Elijah na wa Syria.
You know, God revealed secrets unto his servants, the prophets.
Unajua Mungu huwa anatoa siri kwa manabii wake.
Don't joke around with true prophets.
Usicheze tu na manabii wa ukweli.
You may find yourself in trouble.
Unaweza jipata ukiwa katika shida.
You know, those days the king of Syria had planned war against the children of Israel.
Unajua huo wakati mfalme wa Syria alikuwa amepanga vita kwa wana wa Israeli.
And whenever they planned to pitch or to launch an attack against the Israelites,
Na wakati tu akiwa tayari ili kwenda kuwapiga wana wa Israeli,
God could reveal the secret to the servant of God.
Mungu angetoa hiyo siri kwa mtumishi wake.
And the man of God could go and reveal the same to the king
Na huyo mtumishi angeenda ambie mfalme hilo neno.
and tell him the king of Israel, I mean the king of Syria is planning to pass through this place and this place.
Na anamwambia mfalme wa Syria anapanga kupitia hapa na pale.
So beware, don't go close to that place.
Kwa hivyo wewe usikaribie huko.
And over time, the king of Syria was unhappy.
Na kila wakati mfalme wa Syria hakuwa anafurahia.
In fact, he thought somebody was betraying him.
Alifikiria kuna mtu Anawasaliti.
He called his servants and asked him, who amongst us is on the side of Israel?
Anaita watu wake na anawauliza ni nani kati yetu yuko katika upande wa wana wa Israeli.
But the Spirit of God revealed unto one of the servants of the Syrian king.
Na Roho wa Mungu akafunulia mmoja wa watu wa Mungu wa Syria.
And he said unto him, who else but Elisha?
Na akamuuliza ni nani kama si Elisha?
Because God reveals unto him even the things that you say in your bedroom.
Kwa sababu Mungu anamfunulia hata yale mambo ambayo unafanya katika chumba chako cha kulala.
That is one advantage we have.
Hiyo tu ni jambo moja ambalo tuko nalo.
When they are planning evil against you,
Wakati wanapopanga mambo mabaya juu yetu,
God reveals it unto you.
Mungu anakufunulia.
When they are planning conspiracy against you,
Wakati wanapanga mambo kinyume chako,
God reveals the secret unto you.
Mungu anakufunulia hiyo siri.
So if you have a friend in Jesus, if you have a friend in God,
Kwa hivyo kama uko na rafiki katika Yesu, kama uko na rafiki katika Yesu,
you are well protected.
basi wewe umekingwa.
And that is one partnership you cannot afford to lose.
Na huo ni ushirika mmoja ambao hupaswi kuupoteza.
Hallelujah.
Haleluya.
Touch somebody, shake somebody, and tell them, wake up.
Gusa mtu na umtingishe, umwambie amka.
Shake somebody, tell them to wake up.
Tingisa mtu umwambie amka.
Tell them it is not time to sleep.
Mwambie sio wakati wa kulala.
It is time to listen to the word of God.
Ni wakati wa kusikiza neno la Mungu.
Remember, in the morning, the Bible reminded us that God has opened our blind eyes
Kumbuka asubuhi Biblia ilitukumbusha ya kwamba Mungu amefungua upofu wetu ili tukaweze kuona
to see and our dumb ears, deaf ears.
na masikio yetu viziwi.
He has opened so that we can hear.
Amefungua ili tukasikie.
Hear as the learned.
Tukasikie kama wafundishwao.
And he has put a wisdom in our mouths.
Na ameweka hekima kwa vinywa vyetu.
A wisdom and a tongue as of the learned.
Au hekima ambayo ni kama ya wale ambao wafundishwao.
Hallelujah.
Haleluya.
So that we may know how to speak.
Ndio tukaweze kujua kuongea.
Speak a word in season.
Kunena neno katika wakati wa msimu.
The word that God is releasing now is a word in season.
Neno ambalo Mungu anaachilia sasa ni neno ambalo liko katika msimu.
Today we have a generation
Leo tuko na kizazi.
which is very unthankful.
Kizazi ambacho sio cha kushukuru.
We have a generation which doesn't have a spirit of gratitude.
Tuko na kizazi ambacho hakina roho ya kushukuru.
They will praise you now, but abuse you at night.
Watakusifu sasa, lakini usiku wanakutusi.
You will meet with them during the day,
Utapatana na wao mchana
and you do good unto them.
na uwatendee mema.
You will gift them during the day, but at night they will abuse you.
Utawazawadi mchana, lakini usiku watakutusi.
At night they will betray you.
Usiku watakusaliti.
We have a generation that is a pervert generation.
Tuko na kizazi ambacho hakieleweki.
We have a generation of the serpent.
Tuko na kizazi ambacho ni cha nyoka.
And the generation of the serpent is a generation of Judas.
Na kizazi cha nyoka ni kizazi cha Judas.
It is a generation of betrayers.
Kizazi cha usaliti.
It is an unfriendly generation. A generation that only befriends you when you are good to them.
Ni kizazi ambacho hakina urafiki, kina urafiki wakati umekilipa.
Remember how Judas treated Jesus.
Kumbuka vile Judasi alimfanyia Yesu.
Jesus was with him all the days of his life.
Yesu alikuwa na yeye kila wakati maishani mwake.
He was the guy who used to collect money.
Yeye ndiye aliyekuwa anakusanya pesa.
And he was the treasurer.
Ndiye alikuwa mweka hazina.
But he was a thief.
Lakini alikuwa mwizi.
Hallelujah.
Haleluya.
He betrayed Jesus at the last moment.
Alimsaliti Yesu wakati wa mwisho.
At the moment when Jesus would have needed a true friendship
Wakati Yesu angetaka marafiki wa kweli,
is when Judas betrayed him.
ndio wakati Judasi alimsaliti na akakamatwa
And he was arrested. And he was mocked.
na akadharauliwa,
He was tortured.
akateswa.
Hallelujah.
Haleluya.
But that is a story for another day.
Lakini hiyo ni historia ya siku nyingine.
So the king of Syria vowed.
Kwa hivyo mfalme wa Syria akaweka nadhiri.
He vowed to kill this man Elisha.
Akakiri lazima atamuua Elisha.
And when he inquired,
Na Na wakati alipouliza
he was told that Elisha was in a place called Dothan.
akaambiwa Elisha yuko huko Dothan.
So the Syrian king took together with his armies,
Mfalme wa Syria akatoka na jeshi lake
and they surrounded where Elijah was.
na wakazunguka pahali Elisha alikuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They surrounded him with physical chariots.
Wakamzunguka tu na majeshi yanayoonekana.
They surrounded him with ordinary chariots and ordinary horse and horsemen.
Wakamzunguka tu na majeshi ya kawaida na mafarasi tu na wenye mafarasi wa kawaida.
But God surrounded him with chariots and horses of fire.
Lakini Mungu akamzunguka na majeshi wa moto.
Hallelujah.
Haleluya.
So one day Elisha woke up in the morning,
Kwa hivyo siku moja Elisha akaamka asubuhi
and his servant had woken up, I think, earlier than him.
na mtumishi wake alikuwa ameamka mapema zaidi yake.
And when the servant of the man of God
Na wakati mtumishi wa huyo mtumishi wa Mungu Elisha alipoinua macho yake
lifted up his eyes, he saw a army of the Syrians and said, "Alas, my Lord, we are finished, because the Syrians have surrounded us."
akaona jeshi ya Wasiria na akamwambia, sisi kwisha, kwa sababu Wasiria wametuzunguka.
But I thank the man of God.
Lakini anamshukuru mtumishi wa Mungu, alikuwa ndani katika roho,
He was deep in the spirit. He could see what Gehazi could not see.
alikuwa anaona kile Gehazi hakuona.
You know, when you are in the spirit, you will see what other men cannot see.
Unajua wakati uko katika roho utaona kile ambacho wengine hawawezi ona.
So Elisha could see what Gehazi could not see.
Kwa hivyo Elisha alikuwa anaona kile Gehazi angeona,
Because the eyes of Elisha were opened.
kwa sababu macho ya Elisha yalikuwa yamefunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So he prayed unto the Lord.
Akamuomba Mungu
I pray, oh God, open the eyes of this man that he may see.
na kuomba, Mungu wangu, fungua macho ya huyu ndiye akaweze kuona.
And God opened the eyes of Gehazi.
Na Mungu akafungua macho ya Gehazi,
And Gehazi saw a big army, chariots of God, chariots of heaven, chariots of fire, yani magari ya moto, horses of fire, and horsemen of fire, surrounding the armies of the Syrians.
na Gehazi akaona, akaona jeshi kubwa, majeshi wa Mungu, majeshi wa mbinguni, majeshi wa moto, magari ya moto, mafarasi wa moto na waendeshaji farasi wa moto, wakiwa wamewazunguka majeshi wa Wasiria.
And the man of God made another prayer
Na mtumishi wa Mungu akafanya ombi lingine
to blinden the armies of Syria,
la kuwapofusha majeshi wa Syria
that they may not recognize him, number one.
ndio wasiweze kumtambua.
And number two, that they may not know where he was going to lead them.
Nambari ya pili, wasiweze kujua pahali atawaongoza,
So he led them to the heartbeat of Samaria.
na akawaongoza huko pande za Samaria,
And there he prayed that their eyes be opened.
na akaomba macho yao yakafunguliwe, na macho yao yakafunguliwa tena.
And their eyes were opened again. You can guess what happened.
Unaweza sema ni nini ilifanyika?
The king of Israel wanted to swallow them,
Mfalme wa Israeli alitaka kuwameza,
but he was warned by the man of God.
lakini akatahadharishwa na mtumishi wa Mungu.
So instead, he fed them.
Badala yake aliwapa chakula, aliwapa chakula
He fed them and released them to go back.
na akawaachilia wakarudi.
And the Bible says the bands of the Syrians never came back.
Na Biblia inasema hawa hawakurudi tena.
So Elisha was left with thanksgiving.
Kwa hivyo Elisha akabaki akishukuru,
And I think his servant thanked God more.
na pia watumishi wake anafikiria walishukuru zaidi.
I think his servant praised him more,
Anafikiria watumishi wake walimtukuza zaidi,
because he was the guy who was afraid.
kwa sababu alikuwa ni mtu tu alikuwa anaogopa,
Afraid of the armies of the people who were their enemies.
kuogopa tu majeshi ya watu ambao walikuwa ndio adui zao.
Praise be unto the Lord.
Bwana asifiwe.
That was a wonder, by the way. Hiyo ilikuwa ni ajabu. It was a miracle.
Ulikuwa ni muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
It was one of the miracles of Elisha.
Ilikuwa ni moja kati ya miujiza ya Elisha.
So what can you do when God, performs a miracle?
Ni nini unachoweza fanya wakati Mungu amefanya muujiza?
You can only thank him.
Ni kumshukuru tu.
You can only praise Him.
Unaweza tu kumtukuza.
There is no sacrifice that can take the place of thanksgiving.
Hakuna sadaka ambayo inaweza chukua nafasi ya kushukuru.
There is no sacrifice that can take the place of praise.
Hakuna sadaka ambayo inaweza chukua nafasi ya kumtukuza.
Thanksgiving and praise unto the Lord have a special place in the sight of God.
Kushukuru na kumtukuza iko na nafasi njema machoni pa Mungu.
May we receive a heart of gratitude.
Nasi tukapokee roho ya kushukuru.
May we receive an attitude of thanksgiving
Tukapokee roho ya kumshukuru.
and be those who appreciate for the goodness of the Lord.
Na tukawe watu ambao ni wale tunashukuru uwepo wa Mungu.
Now continue reading the chapter. It's a long one, and I would want to skip, hallelujah, verse number 31. The Bible says, let the heavens be glad and let the heart, that is First Chronicles chapter 16 verse 31. Let the heavens be glad and let the earth rejoice. And let men say among the nations, the Lord reigns. The Lord reigns. Somebody say, the Lord reigns. Bwana atawala. Let the sea roar and the fullness thereof. Let the field rejoice and all that is therein. What I mean, this verse is very unique. Hallelujah.
Huu mstari ni wa kipekee.
Because the Bible says the earth is the Lord's
Maana Biblia inasema ulimwengu ni wa Mungu
and the fullness thereof,
na kile ambacho kiliomo,
the world and all who dwell in it.
dunia yote na waliomo.
So the Bible says, let the sea roar. Yani wacha bahari igurume. Sijui kama inasema guruma. You know, a lion roars.
Unajua simba huwa anaguruma.
Then shall the trees of the wood sing out at the presence of the Lord, because he comes to judge the earth. Oh, give thanks. Verse number 34. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. Oh, give thanks unto the Lord, verse 34. And say you, save us, O God, of our salvation, and gather us together and deliver us. We give thanks unto the Lord in anticipation of deliverance from him. We give thanks unto the Lord in advance
Tunamshukuru Mungu kabla hajatenda.
with an anticipation of the fulfillment of the promises that he has given us. Yaani kwa matarajio ya ahadi, kutimizwa kwa ahadi ambazo ametuahidi kimbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalm 100, as we work towards the end of our sermon this afternoon.
Zaburi 100.
Psalm 100, the Bible says what? Make a joyful noise unto the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know you that the Lord, he is God. It is he who has made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. We give. Number 4, the Bible says, you can read verse 4. Enter into his gates with thanksgiving and into the courts with praise. Be thankful unto him and bless his name.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
I said we give thanks because it is the scripture.
Amesema tushukuru ni kwa sababu ni maandiko.
If you cannot give thanks, then you are against the scripture.
Kama huwezi ashukuru, basi wewe uko kinyume cha maandiko.
There are people, even when good things happen, they don't bother to give thanks.
Kuna watu hata mambo mema yakitendeka huwa hawashukuru.
You need to learn to give thanks.
Unapaswa kujifunza kushukuru.
Giving thanks attracts.
Kushukuru huwa kunavutia,
Giving thanks hastens.
huwa kunaharakisha, huwa kunaharakisha
It speeds up the things that are coming.
yale mambo ambayo yanakuja.
Hallelujah. And when they come, we give thanks again.
Haleluya. Na wakati yanapokuja tunashukuru tena.
We remind God that He needs to create more opportunities for thanksgiving.
Tunamkumbusha Mungu ya kwamba anapaswa atengeneze nafasi mingi za kushukuru.
You think that God doesn't want to be thanked?
Unafikiria Mungu pia yeye hataki kushukuriwa?
If you think so, thank Him.
Kama unafikiria hivyo, mshukuru.
Thank Him for what He has not done.
Mshukuru kwa lile jambo ambalo hajatenda na atatenda.
And He will do it. Thank Him when He does it.
Mshukuru wakati anapotenda
And He will plan to do another.
na atapanga kutenda lingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So when you give thanks continually,
Haleluya. Kwa hivyo wakati unaposhukuru kwa mfululizo,
you impress God to create more opportunities of thanksgiving.
unamfurahisha Mungu atengeneze nafasi zingine za kushukuru, za kushukuru.
Of thanksgiving. Hallelujah.
Haleluya.
So don't be stingy with thanksgiving.
Usiwe tu mgumu wa kushukuru.
Be a man who knows how to give thanks.
Kuwa mtu ambaye anajua kushukuru.
In the book of Luke, we read about 10 men who were healed of their sickness. It was leprosy, isn't it?
Kitabu cha Luka tunajifunza watu 10 waliokuwa wagonjwa ukoma.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Oh, Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea. Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Luke 17
Luka 17
from verse 11 you read,
mstari wa 11.
the lepers who were healed by Jesus,
Wenye ukoma walioponywa na Yesu,
but only one returned to give thanks.
lakini mmoja tu ndiye aliyerudi kushukuru.
The Bible says, and it came to pass as he went to Jerusalem that, bring it low, make it low. And he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, there met him 10 men who were lepers, which stood afar off. And they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go, show yourself unto the priests. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Verse number 15. And one of them, listen to this, one of them, when he saw that he was healed, returned, or rather turned back, and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks. Giving him thanks. And he was a Samaritan. And Jesus answering said, Where were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were there not 10 cleansed?
Hawakuwa 10 walioponywa?
Where are the 9?
Hao kenda wako wapi?
There are not found who returned to give glory to God,
Hawakuonekana wakirudi kumshukuru Mungu.
save this stranger, apart from this stranger. And he said unto him, Arise, go your way, your faith has made you whole. Arise, go your way, your faith has made you whole. What do you learn from that scripture? Unasoma nini katika hilo andiko? 10 were cleansed.
10 waliponywa.
One returned to glorify God and to give thanks.
Mmoja alirudi kumshukuru Mungu.
9 disappeared.
9 walipotea.
When he came back to give thanks unto God, the Bible says Jesus commanded him to arise
Wakati aliporudi kumshukuru Mungu, Yesu alimwamrisha asimame na aende,
and to go, and made a declaration that your faith has made you whole.
na akatangaza ya kwamba imani yako imekuponya.
So thanksgiving brings perfection.
Kwa hivyo kushukuru kunaleta kuponywa,
Thanksgiving brings wholeness.
kunaleta kukamilishwa.
Thanksgiving brings completeness.
Kushukuru kunaleta kukamilishwa.
When we return to thank God, our miracles are completed.
Wakati tunaporudi na kumshukuru Mungu, miujiza yetu inakamilishwa.
When we return to give thanks and to glorify Him,
Wakati tunaporudi kumshukuru na kumtukuza,
our wonders are made perfect.
maajabu yetu yanakamilishwa.
So let us learn to return and to give thanks unto the Lord.
Kwa hivyo tujifunze kurudi na kumshukuru Mungu.
May you receive a heart of gratitude.
Pokea roho ya kushukuru.
May you receive an attitude of gratitude
Pokea tu roho ya kushukuru
in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
That way you are perfecting that which God does unto you.
Katika hiyo njia unakamilisha kile ambacho Mungu amekutendea.
That way you are making whole that which God has performed.
Katika hiyo njia unakamilisha kile Mungu ambacho amekupatia.
Hallelujah. Psalm 107, oh, give thanks unto the Lord, for he is good. Again we hear, for his mercy endures forever.
Zaburi 107.
Yes. Let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed from the hand of the enemy. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed from the hand of the enemy. Amen.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokomboa na kwa mkono wa mtesi.
When the ark of the Lord returned home, David was so happy.
Daudi alifurahia,
He praised God and danced unto the Lord until his clothes fell down.
alimtukuza Mungu na akamchezea hadi mavazi yake yakaanguka.
It didn't make sense to the wife,
Haikuwa na maana tu kwa ulimwengu,
but it had a lot of sense with David.
lakini ilikuwa na maana mingi kwa Daudi.
He knew that it is God who had brought him that far.
Alijua tu ni Mungu ambaye amemleta umbali huu.
Nothing could stop him from praising God.
Hakuna kitu ambacho kingemzuia kutoka kumshukuru Mungu.
When God has been so good to you,
Wakati Mungu amekuwa mwema kwako,
nothing can stop you from dancing for him.
hakuna kitu cha kukuzuia kutoka kumchezea.
There is no shyness that is good enough to stop you not to dance for the Lord.
Hakuna aibu ambayo iko njema kabisa ya kukuzuia kumchezea Mungu.
Sometimes in the church, we are too reserved.
Wakati mwingine kwa kanisa tu tuko tu tumejiweka.
Sisi ni waungwana sana. And from today, I want us to remove that ungwana
Na kuanzia leo nataka tuondoe huo ungwana
and begin to dance unto the Lord with seriousness.
na tuanze kumchezea Mungu.
We need to give thanks unto God with seriousness.
Tunapaswa kumshukuru Mungu.
We need to get to another level of thanksgiving.
Tunapaswa kwenda kwa hatua ingine ya kumshukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody, I pray this afternoon that you are leaving this house delivered.
Anaomba adhuhuri ya leo utoke kwa hii nyumba ukiwa umefunguliwa.
Unajua kuchezea Mungu na ungwana, huo ni ufungwa, ni utumwa. It is bondage when you cannot praise God with easiness.
Ni ufungwa. Wakati hauwezi kumchezea Mungu kwa uhuru.
It is bondage when you cannot give thanks unto God with freedom.
Huwezi amshukuru Mungu ukiwa na uhuru, huo ni ufungwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to learn how to thank God.
Nataka tujifunze kumshukuru Mungu.
I want us to learn how to return.
Anataka tujifunze kurudi
I want us to learn how to glorify God
jinsi ya kumtukuza Mungu kwa sababu anastahili.
because He deserves it. We thank God because He is worthy of all praise.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu anastahili sifa zote.
God is worthy of all thanksgiving.
Mungu anastahili tu shukurani zote.
God is worthy of all praise.
Mungu anastahili tu sifa zote.
God deserves it.
Anastahili.
It is not a favor we are doing unto God,
Sio tu favor tunamuonea,
but we are performing a duty.
bali tunatenda kazi yake,
A duty that we must perform.
kazi ambayo tunapaswa tuifanye.
It is God's right to be It is God's right to be thanked.
Ni haki ya Mungu kushukuriwa.
It is God's right to be glorified.
Ni haki ya Mungu kutukuzwa.
We have the duty to do all those.
Tuko na hiyo jukumu la kufanya hizo kazi zote.
We have the duty to perform all that.
Tuko na jukumu ya kufanya hizo kazi zote.
So know that, child of God,
Kwa hivyo jua hilo, mtoto wa Mungu.
it is your duty to thank God, not the vice versa.
Ni jukumu lako kumshukuru Mungu, sio hiyo ingine.
Don't be like that foolish servant when he goes to work with his master
Usikuwe tu kama huyo mtumishi mjinga. Wakati anapoenda kufanya kazi
and they return home after a hard work,
na wanarudi tu wanapomaliza kazi yao,
who thinks that the master should thank him because of working hard
ambaye anafikiria bwana wake anapaswa kumshukuru kwa kufanya kazi, na amwambie keti na utulie.
and tell him to sit and relax. No.
Hapana.
A servant, after coming from hard work,
Mfanyikazi anaporudi kutoka kwa kazi ngumu,
is supposed to arrive at home
anapaswa afike nyumbani
and prepare a meal for his master.
na andae chakula kwa bwana wake,
The same master they were with in the fields.
yule tu bwana wake ambaye wametoka naye shambani.
Prepare a meal and serve him, because that is what he has been employed to do.
Muandalie chakula na umpelekee, kwa sababu hilo ndilo ambalo umepewa kazi ili ukalifanye.
We have been positioned by God to serve.
Tumewekwa katika nafasi na Mungu ili tukamtumikie.
There is no one day we should complain of weariness.
Hakuna siku moja ambayo unapaswa unungunike umechoka.
Hallelujah.
Haleluya.
But you are supposed to be ready to serve.
Lakini unapaswa kuwa kuondoa kwa Bwana, kuwa tayari kutumika
Tayari kutumika. In and out of season. In and out of season.
wakati wa majira na wakati sio wa majira,
At night and during the day.
usiku na mchana,
In a rainy season or a sunny day.
wakati wa mvua na wakati wa jua.
Any season,
Katika kila majira
God deserves it.
Mungu anastahili.
In the book of Revelation, it is recorded
Kitabu cha Ufunuo imeandikwa,
that the Revelator saw 24 men, elders, falling down before the Lord who sat on the throne. They cast down their golden crowns and worshipped him, declaring that holy, holy is the Lord. We cannot do anything separate from that.
hatuwezi fanya kitu tofauti na hicho.
We cannot do anything different from that.
Hatuwezi fanya kitu tofauti na hicho.
Our God deserves praise.
Mungu wetu anapaswa sifa.
He is worthy of all praise.
Anastahili sifa zote.
He is worthy of thanksgiving.
Anastahili kushukuriwa.
So we must thank him continually.
Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru.
Thank God continually.
Tumshukuru.
Thank God continually.
Tumshukuru kwa mfululizo.
May the Spirit of God remind you to turn back and give thanks.
Na Roho wa Mungu akakukumbushe kugeuka na kushukuru Mungu.
Don't be like the 9 Israelites
Usikuwe tu kama hao Waisraeli 9,
who upon being healed, they just disappeared.
wale ambao walipoponywa walipotea.
But be like the Samaritan man who once he realized he had been cleansed,
Lakini kuwa tu kama huyo Msamaria, huyo ambaye alipogundua ameponywa, alirudi kwa Yesu,
returned to Jesus. He returned to the healer and bowed down.
akarudi kwa aliyemponya na akaanguka chini, akaanguka chini na akamtukuza
He actually fell down and glorified him and gave thanks continually until Jesus commanded him to arise.
na akashukuru hadi Yesu akamwambia asimame.
Give thanks unto the Lord continually.
Shukuru Mungu kila wakati.
That is the will of God through Christ for your sake.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kupitia kwa Yesu kwako wewe.
Hallelujah. Let us be standing.
Tusimame.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, nimerudi tena.
Yesu kushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea.
Na
Bwana, Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu.
Ukoma tulikuwa kwa neno lako alikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako
Na heshima
zote.
Umenitenda wema, umenitenda vyema,
Umenitendea wema.
Utukufu
Kwako
na heshima.
zote.
Umenitenda wema, umenitenda vyema,
Umenitenda wema, umenitendea wema.
Utukufu.
Kwako
Somebody dance like the Lord has done something unto you. Umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea wema. Utukufu
Kwako
na heshima.
zote.
Ai, umenitenda wema, umenitenda vyema,
Umenitendea wema.
Utukufu.
Kwako
Siweke style mpya.
zote.
Umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea wema.
Umenitenda wema, umenitenda vyema.
Utukufu
Kwako juu zote.
na heshima. Umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea
Umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea wema.
Amen. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
May we be filled with a heart of gratitude.
Na tukajazwa na roho wa kushukuru.
May we be filled with an attitude of gratitude always.
Tukajazwa na roho wa kushukuru kila wakati.
Give thanks in every circumstance.
Shukuru katika kila hali.
While you expect, give thanks.
Wakati unapotarajia shukuru.
While it is happening, give thanks.
Wakati inapotendeka shukuru.
After it happens, give thanks.
Ikishatendeka shukuru.